Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimepokea habari mbaya right now, of course, kutoka kwa Miss Birian. Akanisogezea baadhi ya watu ambao huwezi kuamini. Watu zaidi ya 600 wameambukizwa ukimwi na mtu mmoja ambaye ameamua kusambaza huo ukimwi kwa makusudi kabisa. Sasa mimi kanibidi niweze kusogezea hii kwa mfumo wa conversation ili aweze kufafanulia ni kwa namna gani ambavyo hali imejitokeza na huyu jamaa ni mtu wa aina gani, pia anatokea wapi na hao watu aliwapataje. Unaweza usiamini eti watu zaidi ya 600 wameambukizwa ukimwi na wote ni watu kutokea katika bara la Afrika, yani wana asili ya kutokea barani Afrika. Sasa ningetamani Miss B uweze kuelekeza vizuri ni nini ambacho kimejitokeza na hali halisi inaendeleaje.
Yeah. Leo tuna mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Jason Pope, na huyu ni raia wa Marekani, lakini yeye amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuweza kushawishi watu na mwisho wa siku kukutana nao, yani kukutana nao, kufanya nao mapenzi na kuwaambukiza virusi vya ukimwi.
Okay.
Na kusudi lake ilikuwa anafanya kwa makusudi kabisa, maana tumeambiwa ya kwamba alikuwa anahakikisha kupitia lile tendo moja, yani raundi moja tu mkikutana, basi yeye azma yake ishatimia.
Yeah, okay. I say inakuwa inaumiza sana. Na kwani hao wote 600 ndugu yangu wamepataje?
Ya kwamba alikuwa anatongoza, labda si unajua sisi wanawake tena, ukishaona huyu mzungu huyu, mzungu huyu ngozi nyeupe, ngoja akanilee, kumbe unaenda kulelewa kweli kweli.
Yeah. Alafu ni mzungu, yeah, sure.
Maana kitendo cha wewe kubaki nyumbani kuanza kujiarishia, unalelewa.
Ni issue nyingine, yeah, sure.
Kwa hiyo hivyo anatumia mtandao mbalimbali kuhakikisha kwamba anawavutia wanawake, na akisha washawishi anawapeleka sasa nchini kwake, na lazima uende, si unajua lazima uende. Na ukifika kule sasa, yeye anafanya kile alichokikusudia,
Na wengine nilikuwa najaribu kuangalia hapa, sio kwamba wote walikuwa wanapelekwa kule, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakutana nao sehemu za husika.
kama majumbani kwao
Anakuwa anawaita, then wanakutana sehemu ya starehe, then anafanya nao mapenzi.
au utaona kwa kiasi gani alikuwa amejipanga mtu huyo.
Kwa kifupi ni kwamba alidhamiria watu 600, nadhani ni rekodi moja kubwa sana.
Na pia mpaka kuja kugundulika hili pia ni jambo la kushukuru kweli kweli, maana sio jambo la kitoto ujue, ashaumiza wengi, lakini mpaka mtu au anakuja kushtukiwa, basi aise, kazi ya imeharibu, lakini kazi pia
Imesha haribu. Ni bana mwana HBTV nilikuwa najaribu kumtania hapa madam, namwambia iwapo kama imefikia hatua anaambukiza watu 600 na hao watu 600 ni warembo na ni warembo ambao wanaonekana walikuwa wanafanya kazi sehemu mbalimbali, especially sehemu za kumbi za starehe zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia namna ambavyo alikuwa amevaa, umejaribu kuziangalia hizi picha?
oh yeah, of course.
Yeah, sasa ukiangalia mavazi tu yanaogopesha, yani wengi yanaogopesha.
Mavazi kabisa ya wamejiweka kiasarasara wa dada kaka pia, maana hapa kuna picha kama 20 na wote wanawake tofauti tofauti ya 22, alafu wote na wanawake tofauti tofauti, na mbaya zaidi wanawake wote weusi, hakuna mzungu hata mmoja hapa.
22 naziona. Na alidhamiria, sababu kule mwanzoni aliandika kwamba aliamua kutembea na wanawake wenye asili ya Kiafrika na wote kwa pamoja alikuwa amekusudia kabisa kuambukiza.
Na dhamira yake kubwa anasema ya kwamba alikuwa anahitaji awaambukize yani wanawake wale, anajua kwamba lazima watatembea na wanaume wao wa Kiafrika kwa sababu wanaume wa Kiafrika wanasifika kwa kupenda ngono zaidi.
Ni exclusive nyingine. By the way, inabidi mfahamu ya kwamba nchini Marekani, kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa kwenye jarida mojawapo ambalo pia linatambulika kama majarida ambayo yanafuatilia masuala ya mahusiano, wanasema kwamba watu wenye asili ya Kiafrika wanatumia starehe kubwa zaidi, starehe ya mapenzi, yani starehe ya mapenzi. Japo wao wanasema kwamba wanapenda ngono, Na tunapozungumzia ngono, unajua ni tofauti kabisa na mapenzi.
Sex, yeah.
Yeah, ngono ni sex tu ambazo hazinaga mipangilio mara nyingi. Kwa mfano mimi naweza nikasema mwanaume ambaye anatembea na wanawake watatu wanne kwa siku
Anapenda ngono.
anapenda.
Ngono.
Oh yeah. Yes, ndo hali halisi ambayo inaendelea. Sasa naomba nikusomee baadhi ya kitu ambacho kinaonekana kimoja tu kwa namna ambavyo wao walikuwa wameandika kwenye page yao, lakini tutairudisha kwa lugha ya Kiswahili. Wameandika kwa lugha ya Kiingereza. Walikuwa na wameandika maneno ambayo yanasomeka hivi. Labda Miss B, hebu isome.
Okay. Wasema akamatwa kwa kusambaza ukimwi makusudi. Jason Pope, raia wa Marekani, amekamatwa na polisi kwa kusambaza VVU kwa makusudi akilenga wanawake weusi. Anasema mpaka anashukiwa alikuwa ameumiza zaidi ya wanawake 600 wenye asili ya bara la Afrika, na wengi wao wanawake hao aliwapata kupitia mitandao ya kijamii, na wakionana jamaa alikuwa na style zake alizohakikisha lazima aambukize virusi vya ukimwi kwa kila tendo moja la ndoa.
Yeah, sasa
Yaani tendo moja tu lilikuwa linatosha kabisa kufanya nini?
ni kumwambukiza.
Hainaga kuriwind hiyo.
Inaumiza hiyo kweli.
Yeah, sure. Lakini
Ndio.
anakwambia wengi wa wanawake hao aliwashauri wafanye mapenzi kinyume na maumbile, unaona?
Hiyo ndio mbaya zaidi. Mbaya.
Na alikuwa anajiweka mkavu muda wote ili patokee michubuko mingi wakati wa tendo la ngono. Kila aliyekutana naye alimwambukiza VVU.
Ndio. Say.
Ni lazima. Na alifanya hivyo kwa kuamini kuwa wataueneza zaidi kwa wanaume weusi kwani wanapenda ngono kupita maelezo.
I told you this. Nilikwambia.
Ameendelea kwa kutujuza, anasema bado msako zaidi unaendelea ili kuwabaini wanawake wote waliotembea na huyu bwana, kwani sio wazima, kwa sababu waliojitokeza kwa mamlaka za usalama wote wana virusi vya ukimwi.
Nilikuwa nimeganda hapa kwenye, nimejaribu kuangalia japo ameandika kwa Kiingereza, lakini picha ambazo tunazo zinaonyesha watu 22 haraka haraka, na nadhani hawa ni wale ambao walifanikiwa kuweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, aidha kwa kwenda kupima moja moja, kwa sababu nadhani hakuwa ana expose kila mtu.
Mbili. Yeah. Ish.
Katika watu 600 tumefahamu watu 22 ambao pia mnaweza mkawa mnawaona kwa njia ya slide hapo, ni watu ambao wameweza kujitokeza. Sasa hebu piga mahesabu, watu 600 wameambukizwa virusi vya VVU ambavyo vinasababisha ukimwi, na watu 22 ndio ambao tumefanikiwa kuwafahamu, na wote wanatokea bara la Afrika, yani wana asili ya bara la Afrika.
Yeah.
Twashumu kwa sasa hivi nadhani tuna nchi zaidi ya 54 bara zima la Afrika. So kwa watu 600 tukisema kama tunagawa kwa nchi hizo 54, ni kwamba kila nchi ameambukiza watu 100. Can you imagine?
Hatari.
Na kama kila nchi ameambukiza watu 100, na kwa mfano nchi ya Tanzania ina mikoa michache sana, na kuna baadhi ya nchi zina mikoa michache zaidi. So kila mkoa kuna mtu mmoja kwenye nchi zote za Afrika, kila mkoa kuna mtu mmoja ambaye ameambukizwa na huyo anayejiita Jason Pop. Yeah, Jason Pop. Unaweza kuona ni kwa namna gani athari imekuwa ni kubwa zaidi, na unaweza washangaa pia hawa watu ambao wameambukizwa na wao maybe kwa kufahamu ama kwa kutofahamu wakawa pia na wao wameambukiza watu wengine. Ushasikia skendo ya watu wanaojiuza? Unaogopa kusema?
Sijui.
Yeah, ipo, lakini inasemekana pia kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakiongea, watu ambao wanajiuza kwa siku wanaweza katembea na wanaume tofauti ambao hawapungui watatu.
Lakini wanasema pia kila malaya, samahani kwa lugha hiyo, lakini kila mwanamke of course malaya lazima awe na mtu wake. Yaani atafanya umalaya wake wote, lakini lazima afanye nini? Awe na mtu wake ambaye kati ya hao hao wateja wake ambaye anajua huyu ndiye. Yaani huyu sasa nisipo sex na huyu leo nakuwa sijafanya mapenzi. Yaani sijafanya biashara.
Ile maana yake kuna mtu ambaye huwa anamuita karibia kila siku naenda.
Anaenda hata kama sio kila siku, lakini huyo ndo mtu wake. Yaani akifika pale atampa kila kitu chake.
Najaribu kupiga mahesabu huyo mtu ambaye kila mtu huyo ana mtu kama huyo, na yeye anakutana na huyo mtu pia ambaye tayari ameshaambukizwa.
Ndio hivyo.
Huyo mtu na uhakika naye pia anaweza kawa na watu wengine ambao Anaamini bila kwenda kwa fulani
Ana mke labda. Kwanza unakuta labda huyo mtu anaenda kununua, sasa huyo binti labda au watu wanaojiuza ana mtu wake. Si unajua na familia yake.
na familia yake sometimes, na
Kwa hiyo hajiumizi yeye tu, ameumiza familia yake pia, watoto pia.
watoto pia, mama, ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla.
Ndio hivyo, yani
Bwana, ni story ambayo tunakosa cha kuongea kwa kweli, yani ni story ambayo inaumiza kwa upande wangu.
mi siwezi kukosa, of course mi siwezi kukosa cha kuongea. Najaribu kutafakari hivi sisi wanawake ujue, ifike kipindi basi tuelewe nini. Mbona watu wanapiga kelele kila siku ya kwamba jamani, jieleweni, jitambueni, jithamini, hebu itambueni thamani yenu, lakini masikio utafikiri tumezibwa eh? Yaani hatusikii, hatuelewi linapokuja swala, tusihadaike na ngozi zao,
Yeah. Sometimes pia si ngozi tu, ni maisha.
hata kama
Ila kifupi ni kwamba inabidi tujaribu kulindana.
hebu uwe ya tuwe makini, tuwe makini hata kama tuna dhiki kiasi gani, lakini isifike stage ya kujirahisisha kiasi kwamba do I say mi sijui. Ujue tunatofautiana eh? Ni mara mia hata ukisema nako eti ni mara mia hata udeti muuza nini au muokota makopo, bado utaambiwa yeye pia labda ana virusi nini, lakini kikubwa cha kusema jamani, tuwe makini.
Na pia mimi nadhani haijalishi ni mtu wa aina gani ambao unadate naye, kwamba ana pesa ama hana, still bado tabia ni tabia.
Lakini au vipi? Unatakiwa kuwa tu makini kama kweli una nia ya mtu, hata kama pia una matamanio yako, labda umeona hili ndo zali sasa limetokea la kuweza wewe kufanya nini nini, unataka kuongea nini?
Zale la mentari.
Yeah, kama unaona labda hili ndo zali limetokea, basi tujitahidi kuchukua kwanza vipimo.
Hatari sana.
Sisi wanawake ujue tuna lugha nyingi ya ushawishi, tutumie basi akili yetu, namna ya maongezi yetu kumshawishi yule mtu kabla ya seksi.
Yeah, sure. Yaani muhakikishe kuna usalama.
Hakikisha tushapata kile ambacho tunakijua kwamba hiki kitakuwa safe kwetu sisi.
Naomba niseme pole kwa warembo zangu, pole kwa mama zangu, pole kwa shangazi zangu wote ambao mmekutwa na huu mkasa. Ni miongoni mwa vita ambavyo on my side kiukweli kabisa, the news is so bad. Yaani ina discourage kwa kile ambacho kimejitokeza, lakini pia inaumiza. Na kwa nini pia sisi wanaume wale ambao ni wanaume kweli, kwa nini inafikia hatua mtu anafanya kitu kama hicho? Wanawake 600 ndugu yangu, hata kama ni kufa na watu, this is too much, lakini pia nadhani hakuna haja ya kufa na watu.
Yeah, kufa peke yako, kufa kishujaa
Na isitoshe pia nadhani hata ukifa peke yako huenda sometimes ikawa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kila mmoja ambaye anaumwa ana tatizo la VVU ni kwamba amelipata labda kwa njia ambayo sio salama.
kabisa.
I mean, kwa njia ambayo ni ya makusudi kabisa, labda amesex na watu. Maana unajua pia watu wameshazoea kwamba ukiwa na ukimwi tu basi wewe ni mtu ambaye unatembea na wanawake.
Yeah, ndivyo ilivyojijengea kwa jamii iliyo kubwa ya watu ya kwamba virusi vya ukimwi, basi ukisikia tu mtu ana ukimwi unajua da, mwanamke huyo alikuwa malaya au mwanaume huyo alikuwa muuni.
Na ni kitu ambacho sio.
Ya, ni tofauti, ni vile sisi Waswahili tunaongea mwanaume malaya, mwanamke malaya, lakini wenzetu kidogo wanaume wana jina lao, wanawake wana jina lao kwenye sekta hiyo.
Yeah. Kuna time nilikuwa naulizwa, Miss B ananiambia nenda kapime, nikawa naogopa.
Yeah, of course. Tena na umenikumbusha.
Bwana, mimi naomba
Tena umenikumbusha. Umenikumbusha. No, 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 no. Mimi nataka niambie. Jana juzi. Si jana? Ya jana usiku.
ilikuwa ni jana usiku na no, jana usiku na 2 days before.
Jana. Yeah. Nikawa namwambia Bili, naambia unatakiwa ukapime. Akanambia, oh, mimi naogopa sijui nini. Nikamwambia hapana. Mi yani katika vitu ambavyo mimi siogopi kupima. Sijui nipoje.
Ni nadhani pia ni courage, maisha uliyoyaishi pia, lakini pia ni courage binafsi sometimes.
Yani ujue nikwambie kitu Bili. Kuna kitu au niwaambie kitu wasikilizaji wetu na wapenzi wetu wa HBTV online. Yani kupima ni mara mia, hata kama ndiyo kweli ukienda ukapima ukakutwa unao, ni mara mia kuliko kuishi nao ili hali haujui chochote.
Mimi nadhani inasaidia kwa sababu ya ukishajitambua vitu ambavyo unavifanya ambavyo vingekuumiza bila wewe kufahamu, unavikwepa.
Unavikwepa. Kwa mfano, ukiwa na virusi vya ukimwi unatakiwa sasa haya mambo ya kuseksi seksi sana
Naachana nayo kidogo ama napunguza.
upunguze, kwa sababu namna, yani kadri unavyoseksi unavyotumika Ndivyo mashambulizi yanavyoongezeka, unazidi kudhoofika, ya kazi gani?
Yeah.
Kwa hiyo ni mara mia jamani, tupime, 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 bila kapime.
Bwana, mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaogopa sana sana kupima, lakini haimaanishi kwamba ni watu ambao wameathirika, lakini all in all ni kwamba ni jambo la msingi kufanya. And I guess once upon a time in God's mercy I will do.
Tena yani tena mimi ndo ningekuwa balozi labda wa mashirika yanayoumuhumu ukimwi, na isingewatendea haki.
Bwana, ni story ambayo kwa upande wangu imeniumiza sana na ikanibidi pia niisogeze mara baada ya kuletwa na Miss Billion, na ningetamani pia na wewe uweze kuangalia kila ambacho kinaendelea. Hii hali kama wewe umeichukuliaje? Unaweza kusema nasi kwa njia ya comment hapo chini.
Ya, lakini pia lengo kubwa mimi la kuisogeza kwako Billy na kwa wapenzi wetu pia ni kama mfano wa kutumia ili kuweza kujiepusha na mambo ambayo yanakuwa tofauti.
Unakuwa sana.
Ya, vitu vingi vimekuwa vikisadikika, vingine vinaaminika kabisa, yani tunaviona, lakini yani vyovyote vile kesi inakuwaje, tuwe tu makini.
Yeah, sasa mi naomba niseme jamani, inabidi tuwaache, lakini ningetamani sana kusikia ni kitu gani ambacho mnakiongea juu ya hili, kwa sababu ni habari ambayo personally imeniumiza mara baada ya kuiona, lakini pia sijajua aliyeniletea kwamba yeye alikuwa na makusudi gani.
Lengo langu kubwa ni kujifunza na kutambua tu thamani ya sisi kuwepo hapa na kuelewa pia ni namna gani tunaweza kuishi na wenzetu. Aha, kwa namna moja au nyingine, huwa umeathirika au hujaathirika. Tupate funzo.
Yeah, na kwa wale ambao tayari imeshapima mkakuta mna tatizo kama hilo, ni time nzuri sana kuhakikisha kwamba basi maisha ambayo umeyaishi na ambao mnaendelea kuyaishi na kuwa baraka kwa wenzenu, lakini pia mnajaribu kuwalinda wale ambao bado hawajapata. Has_billion, that is my name.
And of course ulikuwa na Miss Bell. Miss Bell nani? Oh, nani? Miss Bell.
Mimi nadhani ndio jina lako halisi, and we're gonna meet next time, lakini make sure kwamba pia ume subscribe, ume like na umeshare hii kazi pia sometimes, ili watu waweze kuona ni nini ambacho kinaendelea. We out.
Oh yeah, bye bye.
Yeah, out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.